Hii ni Muhimbili ilivyo sasa. Hii ni Muhimbili ilivyo sasa. Si wote mnaijua Muhimbili na wengi tutakuwa mmehudhuria Mwaisela, ndio Muhimbili ilivyo hapa. Sawa eh? Hii ndio Muhimbili ambayo inakuja. Ndio rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan ana vision hii hapa kwamba Muhimbili ile tunaiona na mlisikia, mliona kwenye baadhi ya vyombo vya habari wakisema Muhimbili inaenda kufanyiwa, lakini hata sasa ukiangalia Muhimbili ya mwaka mmoja uliopita, leo hapa ukienda utakuta mabadiliko makubwa sana kwenye kurekebisha tu na renovation, lakini hapa ndio Muhimbili ijayo, ndio mpango wa rais wetu kwa maana ya Muhimbili ijayo. Hiyo sasa kwa tunapozungumzia Muhimbili ya sasa, baada ya kufanyika mabadiliko makubwa ndani ya Muhimbili, mmeona vitanda vya kisasa, ndio tunazungumzia fedha ambazo rais wetu ametoa bilioni 6.7. Umeona jinsi wodi ilivyo pasafi, pako vizuri, kila kitu kimekaa vizuri. Umeona mapokezi, kila kitu imekaa vizuri. Maana yake ukizungumzia hospitali moja vile vile na infrastructure zimekaaje. Tumezoea kwenda nchi za wenzetu unakuta hospitali nzuri, lakini sasa unakwenda kwenye hospitali za serikali unakuta kile ambacho umekitegemea kuiona nje sasa kinaonekana hapa kwetu Tanzania. Hapo ni hospitali Musoma Kwangwa imeisha. Majengo haya tayari rais ametoa, ile ilikuwa imekwama kwa muda mrefu, imeisha, na unaona hali ilivyo hapa kwa maana hospitali ya Mara, unaiona Mara, hii ni Mara na bado inaendelea kujengwa. Kwa mwaka huu zimetengwa fedha kwa ajili ya kuendelea kujenga hapa na kuboresha zaidi. Maana yake watu wa mkoa wa Mara baada ya mwaka mmoja hawatakuwa na sababu ya kwenda Bugando, watabaki pale pale Mara na wanatibiwa. Na tayari humu ndani kuna vifaa vyote, kuna vifaa vya usafishaji wa damu, kuna vifaa vingine vyote vinavyotakiwa, lakini wana CT scan yao na kila kitu kiko on place. Sijui kama naeleweka, mnanielewa vizuri eh? Haya, twendeni. Haya, wangapi wameona hospitali ya Kanda Chato? Hii Kanda Chato mnakumbuka rais amekwenda. Rais amekwenda na sasa ni infrastructure ambayo imeshakamilika, imeshamaliziwa vizuri, imekaa vizuri, na sasa vifaa vyote viko na tayari wana MRI mashine yao, wana CT scan yao, wana kila kitu ambacho kinatakiwa ndani ya hospitali. Maana yake watu wa kanda ya Chato sasa wataacha kutoka Chato kuelekea kwenda Bugando, watapata huduma zao pale pale kwenye eneo la kanda yao. Tuende.